Zinakutana hapa Dodoma Jiji na Kagera Sugar. Ni usiku wa ligi kuu ya NBC. Hiki ni kikosi cha wenyeji Dodoma Jiji, lakini hiki ni kikosi cha wageni Kagera Sugar. Leo ameanza Hija Lida Shamte. Je, leo wanaweza kuwa na kumbukumbu nyingine tena katika uwanja huu ya ushindi katika mchezo wa saba wa ligi kuu ya NBC? Karibu sana CCM Jamhuri. Msata Mustafa Simon Lunkombi ni mzuri wa mipira hii, ni vile tu mambo hayajakaa sawa. Peter Alex Datus anaingiza cross, Datus Peter Alex cheza ida ile inakuwa ni goal kick. Tafuta kuingiza cross lakini imeshindikana. Mustafa Simon Lunkombi anaingiza mpira, Lunkombi, Christian Agbes Ziga ataupata, ameupata bado umo. Ziga tumbukiza cross nyingine tena, Lunkombi na izima chia auta ile nafasi kwa Dodoma Jiji na kuwa Fyongo. Hassan Materema ameweka kwenye njia, pengine nafasi kwa Dodoma Jiji, lakini ametokea Katembua. Yupo Anderson Solomon Kimweri anaingiza cross ile, anaipunch Katembua. Wanasakamwa Kagera Sugar. Ameng'ang'aniwa Obrey Chora Chirwa asiende popote. Mbashara kutoka CCM Jamhuri Stadium. Mtenje Albano Juma ameutanguliza kumtafuta Hassan Omari Materema. Materema ndani ya box, Materema anaingiza cross. Christian Agbes Ziga akimaliza vema hukumu ambayo ilianza kutolewa na Hassan Omari Mwaterema. Vipers iliwapita wachezaji kadhaa, lakini mbele ya Christian Agbes Ziga haikuwa rahisi namna hiyo. Tanguliza mpira ule kwa nafasi nyingine tena Dodoma Jiji, lakini mwamuzi ameona ile ni foul. Kadi ya njano inatoka kwa ni mwamuzi tu atasubiriwa hapa kumaliza 45 za kwanza. Safari ya matumaini kuzielekea alama tatu katika mchezo wa leo kwa dakika 45 za kwanza ziko upande wa Dodoma Jiji. Karibu sana CCM Jamhuri Stadium. Salam Dodoma, salam Kagera, salam Tanzania. Mustafa anatumbukiza mpira, anacheza nkosi ile ndani ya box, nafasi kwa Dodoma Jiji. Sereli anairudisha tena uwanjani. Mustafa Simon Lunkombi, silly dribbling imekubali na bado mpira nao yeye. Gustav Simon Lunkombi, 1 against 2. Anaileta Lunkombi. Mpira umekwenda nje na kadi ya njano inatoka Lunkombi. Cheza ile nkosi. Haya, ni kama ameseti lakini anakaa salama. Anaipambanisha Mohamed Salum Musa. Wako ndani ya box, break Chirwa. Chirwa. Oh, wako imara. Na Tepe. Haya, Datus Peter Alex hapa. Datus Peter Alex. Imetangulizwa ile kuwekwa kwenye njia, lakini Mgaza ameshindwa mbele ya Deus Bukenya. Oh, hey. Haya, Mgaza bado nafasi nyingine tena, yuko ndani ya box. Ngalema anaingiza cross ile, lakini wanaiondosha, wamepona. Kaida ile Hey. Alma Nusra alipigwe bao la Chirwa, anaekewa Hamisi. Chirwa anaiweka kwenye njia, nafasi ile, weka bao lile. Oh, anapishana nayo Hamisi Friday Chiza. Pelekwa mpira moja kwa moja ule tumbukizo ile ni goal kick. Oh. Kwa hali inayoendelea katika sekunde hizi. Datus Peter Alex kwa David Charles Lugende. Lugende! Line one anasema no. No, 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 no. Na kadi ya njano inatoka kwa Obrey Chora Chirwa. Leveling scoreboard was almost there. Iliingizwa cross ndani.
Aliyefunga akakutwa kwenye offside naye ni Hamisi Friday Chiza. Alichokifanya Luhende ndicho alikuwa kikimisi Maxime na kuwa na sababu ya kumtoa Dizan. Dakika 90 zinakamilika. Kagera Sugar wanashuka nafasi moja mpaka nafasi ya 10, wakati Dodoma Jiji wanapanda nafasi 5 juu mpaka nafasi ya 6. Walikuwa nami Gwa Lugano Mwaka Lobo, mtoto wa Richard Mbwene Joatham.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.